Kwa dhati kabisa naipongeza sana bodi yako, management pamoja na wafanyakazi wa Benki ya Azania kwa kubuni mpango wa kukusanya fedha kwa njia ya hati fungani, hasa kwa kufanikisha uzinduzi na sasa uorodheshwaji wa bondi yangu. Taarifa mbalimbali zilizotolewa zinaonesha mauzo ya bondi yangu yamekuwa ya mafanikio makubwa kwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 63.3 ambayo ni mafanikio ya zaidi ya asilimia 210. Hii ni jambo kubwa sana kwa vijana kama ambavyo ndugu yangu alitoa rai. Hii hapa ni area of study, hii inaweza ikakupa PhD hii. Nimejulishwa kwamba mafanikio ya namna hii ni nadra kwa mtoaji wa kwanza wa hati fungani. Hii inadhihirisha kuwa Benki ya Azania imeanza na mwanzo mzuri wa utoaji wa hati fungani yake. Aidha, nimejulishwa kuwa programu hii ya hati fungani ya Azania na malengo yetu ni kukusanya zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 100 ili kusaidia makundi ya wanawake ambayo, na mnajua, na hii ni moja ya ajenda ambayo iko moyoni, hata isingeandikwa kwenye ilani, iko moyoni mwa rais wetu. Vijana na wajasiriamali wadogo, mnajua hii na yenyewe ni ajenda ambayo hata isingeandikwa kwenye ilani, imeandikwa moyoni mwa rais wetu, na kushirikisha sekta rasmi ya fedha hapa nchini. Na hili nimetoka kulisema, mnatembea katika mstari kabisa kabisa sambamba na maono ya serikali ya awamu ya sita. Nimedokezwa kwamba zaidi ya asilimia 97.3 ya wawekezaji walioshiriki katika bondi yangu ni wawekezaji mmoja mmoja, yani retail investors. Hii imenipa faraja kubwa, kwani wakati wa uzinduzi niliweka msisitizo sana kwa wananchi kushiriki kuwekeza katika bondi yangu. Kama mtakumbuka, mimi mwenyewe niliahidi kushiriki. Napenda kuwahakikishia kuwa nami ni miongoni mwa washiriki mmoja mmoja, hivyo nilitimiza ahadi hiyo. Hatua hii inaimarisha utekelezaji kwa vitendo wa mpango wa National Financial Inclusion Framework. Nimearifiwa kuwa asilimia 1.6 ya wawekezaji mmoja mmoja ni wawekezaji kutoka nje ya nchi, na jitihada hizi hazina budi kupongezwa, kwani ni kichocheo muhimu cha maendeleo katika sekta ya fedha. Napenda kuwahakikishia wawekezaji na wananchi kwa ujumla kuwa serikali yetu inayoongozwa na jemedari wetu mahiri kabisa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kutengeneza, kuweka mazingira bora ya uwekezaji katika sekta ya fedha na hasa kwenye masoko ya mitaji na dhamana.
Uwepo wa punguzo la kiwango cha chini cha ushiriki katika uwekezaji kwenye hatifungani ya Benki ya Azania kilichoidhinishwa na CMSA kutoka shilingi milioni 1 hadi 500,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, punguzo hilo limewezesha ushiriki wa wawekezaji wengi ikiwa ni pamoja na wawekezaji mmoja mmoja, yani retail investors, ikijumuisha makundi maalum hususan vijana na wanawake, kwani tumeona wawekezaji mmoja mmoja wameweza kushiriki kwa zaidi ya asilimia 97. Lakini mazingira mengine ambayo yalikuwa ni wezeshi na yameleta mafanikio makubwa katika hatifungani hii ni ubunifu wa kuweka malipo ya riba ya hatifungani kwa wawekezaji kufanyika mara 4 kwa mwaka badala ya mara 2, ambapo CMSA imeidhinisha wawekezaji kulipwa riba kila baada ya miezi 3 badala ya miezi 6. Hatua hii pia imekuwa kivutio kikubwa kwa wawekezaji, kwani inawezesha wawekezaji kuwa na ukwasi na kipato katika muda mfupi na hivyo kuweza kukidhi mahitaji mengine. Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana itaendelea kuweka mazingira wezeshi ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuziwezesha taasisi katika sekta ya umma na binafsi kupata Rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mikakati yenye lengo la kujenga uchumi shindani kwa maendeleo ya watu.
Tulikusanya fedha mpya zaidi ya asilimia 80, lakini asilimia karibu 20 ilikuwa ni kutoka kwenye akaunti ambazo ziko ndani. Jumla ya wawekezaji mmoja mmoja au retail investors ilikuwa ni asilimia 97, na asilimia nyingine ni kwa ajili ya wawekezaji wa kitaasisi. Nawashukuru sana sana wawekezaji mliowekeza katika. Mheshimiwa mgeni rasmi, soko la hisa pamoja na kwamba ni jukwaa la kifedha, lakini ni alama ya maendeleo ya uchumi wetu. Na hivyo pamoja na kuweka hati fungani hii, lakini vile vile tutaendelea kushirikiana nao katika mambo mbalimbali. Kama tulivyoainisha wakati wa waraka wa matarajio, fedha zilizokusanywa zitasaidia katika makundi mbalimbali, kutoa mikopo kwa makundi mbalimbali, wanawake, watoto, wanawake, vijana na wajasiriamali wadogo wadogo wasiokuwa na dhamana. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji, tukitoa tena toleo la pili ambalo tunategemea kulitoa mwaka huu, basi tujitokeze kwa wale ambao hatukupata nafasi kwenye toleo la kwanza.
Malengo na matarajio yetu kama soko ni kuendelea kuwa katika vipimo mbalimbali ikiwemo kuongeza idadi ya makampuni yaliyoorodheshwa, kuongeza idadi ya wawekezaji, thamani ya wawekezaji, kuongeza ukwasi, pia kuongeza aina ya dhamana zinazopatikana katika soko. Na katika kufanikisha hili, sisi kama soko tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali ikiwemo kuwekeza katika teknolojia, na kwa sasa hivi ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi, tumejizatiti katika kuwekeza katika mfumo wa uwekezaji kwa njia ya kidijitali ambao unaitwa DAC Hisa Kiganjani, ambayo toka tumefanya maboresho mwaka jana, tumeona wawekezaji wakiongezeka kwa kiasi kikubwa sana, na hii itatusaidia kuongeza ukubwa wa soko.